Tuseme ya kwamba kama kanisa tunafurahia kwa sababu tulikuwa tumeomba na Mungu ametupatia kiongozi ambaye ndiye alikuwa candidate wetu wa kanisa. Wale wengine waliuza sera zao tukasisikia. Kulikuwa na Wajackoyah, kuna kile alikuwa anasema atatuletea. Kuna mwingine alikuweko kama Raila, kuna kile alikuwa anasema, na kuna mwingine ambaye ni Mwaura Waihiga, na pia kuna William Ruto. Yeye ni kiongozi sasa, amechaguliwa, basi tumuombee na pia tuombee nchi yetu ya Kenya iwe na amani. Ningeomba kwa sababu kila wakati wa uchaguzi tunakuwa na shida nyingi sana wakati huo, biashara na nini, na hasa bado hatuja recover kutoka COVID. Niseme ya kwamba ingewezekana basi anaweza akatulia sasa. Hiyo kesi hatuitaki, maana tunataka kuendelea mbele na kiongozi ambaye tumemchagua.
Kwa sababu serikali yetu ya Kenya ambayo inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta ilikubali kuwa serikali ya kidemokrasia. Na demokrasia ni kutumia utaratibu ule umewekwa na katiba yetu kipande kwa kingine ndio tuweze kupata tamati ya maendeleo ya eneo. Kwa hivyo mimi ni washukuru wote wale walisimama na chama cha UDA, chama ambacho kiongozi wake au nahodha wa merikebu ya UDA ni William Samoei Ruto. Tumefanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kusema kweli miaka 10 akiwa Jubilee, sisi tukakuwa watumishi wake na tukasimama na yeye mpaka akafanya mawili matatu yale tunaweza ona na yakapendeza. Kwa hivyo ombi langu kwa watu wote, viongozi wote, hasa wapiga dau wale katika serikalini, tafadhali mkubali Kenya yetu ikae kama kongamano tukitumia demokrasia ile tuliweka katika katiba ile yetu. Tukifanya hivyo, maendeleo na mikakati ya kuendelea mbele yataweza kupata mwanya katika nchi yetu. Niseme hivi, mikutano tunaendelea, hata jana tumekuwa kwa mkutano, na yale tunaongea katika ile mikutano ni uwiano ya Wakenya na kuheshimu demokrasia ya Wakenya wale walienda kupiga kura. Kwa sababu hata lifanyike lipi, mtatuambia tu turudi kwa kura. Na kwa vile kuna kura zile ziko na zihesabiwa, ziheshimiwe ndio nchi yetu iweze kupata maendeleo. Mimi nimshukuru Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusimama na sisi kidemokrasia, na vile vile niombe serikali yake na yetu ikubali kusimama na Daktari William Samoei Ruto ambaye alichaguliwa kwa wingi wa kura. Tukifanya hivyo nchi yetu ya Kenya itaheshimika na nchi yetu ya Kenya itapata nafasi katika dunia kukua kama kielelezo cha demokrasia Afrika nzima. Kuna wapigandao wengi wamekuja, wameona yale tunafanya, wameyaheshimu, yamewakubali. Kwa hivyo sijui ni nani asiposimama na sisi tukaweza kupata maendeleo katika eneo. Asanteni.
Ilikuwa ni ombi letu kuwa na uchaguzi wa amani. Hatutaki kurudi kwa siasa. Tungeombea wale ambao wamechaguliwa waendelee na kutufanyia kazi. Tunaombea nchi hii, ikiwezekana wasiende kotini, kwa sababu aliyeshinda ameshinda. Tungoje